Na baada ya kupoteza goli 1-0 dhidi ya Uganda hapo jana katika uwanja Benjamin Mkapa, na tuta hapa kwenye zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkenge, tunakwenda kutazamia kile ambacho kimetufanya tukapoteza goli 1-0. Nini ambacho kimepelekea, tulifeli wapi? Nani hakutimiza majukumu yake? Ninaye ndugu yangu Abduli Mkenge aka Ngumi Jiwe. Abduli, mambo vipi?
Mambo poa David.
Uko poa?
Niko fresh, niko fiti.
Jezi iko wapi? Jana ulitinga jezi ya Stars.
Ya jana tulikuwa tuna huo mchezo ambao umetoka kuelezea hapo, tumepoteza, na ni kweli nilikuwa ndani ya vazi ambalo ni rasmi kabisa, lakini baada ya mechi na the way matokeo yalivyo, unaweka jezi pembeni, unavaa nguo nyingine, maisha yanaendelea.
Kuna swali nilikuuliza kabla ya mchezo, nilikwambia uwepo wa Khalid Aucho pamoja na Emmanuel Okwi ingekuwa na madhara makubwa sana, lakini jana umeona Khalid Aucho alichokifanya pale, pengine uwepo wao wale ndio imepelekea sisi kupoteza kwa goli 1-0.
Tunaweza kusema labda A na B yote ni majibu, kwa sababu miongoni mwa vile ambavyo jana vimewasaidia Waganda ni mwalimu wao Micho. Kwanza kuja tofauti na alivyokuja na timu Misri, alivyokuwa Misri. Alikuwa na mabadiliko katika baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya wachezaji hawajapata nafasi ya kucheza. Kwenye mechi ya kwanza hatukumuona Timothy Awanyi kama central defender, hatukumuona Bobosi Byaruhanga kama central midfield. Pia nadhani ni hawa ambao key player hatukuwaona katika mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza tuliziona sura za kina Fadibayo pale striker mbele ambaye jana aliingia baadaye. Mechi ya kwanza alikuwepo Faruku Mia alianza, lakini jana Faruku Mia aliingia. Kwa hiyo Micho miongoni mwa walimu ambao wanaamini ama wanaishi katika mbinu, Micho anaweza kuwa namba moja. Alitutazama the way tulivyocheza Misri na akaandaa mpango kazi wake. Labda hatuanza na Fadibayo, ataanza na mtu mwingine wakina Ismail Mugurusi. Jana walianza, akaanza na kina Timothy Awanyi katika safu ya ulinzi na kina Bobosi Byaruhanga. Kwa namna moja ama nyingine imemlipa kwa maana ya timu imeenda kupata matokeo. Unajua kile ambacho alikifanyia kazi katika uwanja wake wa mazoezi na akaenda kuwashibisha wachezaji wake, kimeenda kumlipa katikati ya uwanja, wanashinda bao moja ambalo linaenda kufufua matumaini yao ya kufuzu fainali za mataifa Afrika. Lakini pia kwa upande wa Uganda limeenda kufufua matumaini yao, lakini kwa upande wa Tanzania limeturudisha katika hesabu za tuki waki. Yeah.
Tukiwafunga tutafuzu.
Tukiwafunga tukiwafunga waki wakitufunga.
Sawa. Mimi kabla mchezo kuanza, Mkenge, kuna hali niliiona na ilikuwa ikinipa wakati mgumu sana. Micho aliingia katikati akawa anapanga koni zile, akaingilia jukumu la kocha wa viungo. Wakati mwingine akawa anahamasisha sana, na baadaye baada ya mapumziko nilimwona Micho amechukua kikosi chake chote kikawa kinafanya over, lakini kikosi cha Stars chote kama kiliingia ndani. Mkenge, jicho lako liko wapi? Mimi jicho langu liko katika upande huo, nilikuwa namfuatilia sana Micho.
Unaambiwa David, timu nyingi sana mnachokifanya katika yale mazoezi, yani timu si ndio imeingia kwenye kupasha mazoezi, mnachokifanya katika mazoezi ndicho kinachoenda ku determine mtaenda kufanya nini katika mechi. Unajua Micho bwana, mimi nikwambie kitu David, Micho bwana na mbinu, yani miongoni mwa makocha wenye mbinu, coaches ukitafuta wenye mbinu kwa hawa makocha ambao wako Afrika, Micho anaweza kabisa hata katika top 5, kwa sababu Micho anatujua Tanzania, aliwahi kuwepo hapa huko nyuma, aliwahi kufundisha Yanga, anafahamu culture ya mpira wa Tanzania. Unajua, of course inawezekana wachezaji wengi ambao walikuwepo kipindi kile ambacho anafundisha hapa Yanga labda leo hii hawapo, lakini wameondoka watu, lakini hawajaondoka utamaduni. Unajua, kwa hiyo bado tunaendelea kuishi katika utamaduni ambao tunaishi siku zote, ambao Micho anaofahamu. Nadhani kwake imekuwa kama fimbo ya kutuchapia. Yeah.
Sawa. Baadaye linakuja tukio la aibu kama nchi.
Umeme unapungua mwanga, baadhi ya taa zilizima pale. Alafu baadaye niliona wachezaji wa Uganda wakigomea kuendelea na mchezo huku Stars wakilazimisha. Yaani mazungumzo yalichukua kama dakika kadhaa hivi. Hii aibu hii au kuna kingine ambacho Mkenge kiliendelea na baadaye umeme kurudi ndio sababu ya pia sisi kuwa vile ambavyo tulikuwa?
Maswali ni mengi, majibu ni machache. Maswali ni mengi, ili jambo la aibu tukilipima katika mizania ni aibu sio aibu, bado tunakuwa tuna majibu. Okay, nani anatakiwa abebe mzigo? Tukipima katika majukumu, katika mizania bado hatuna majibu. Okay, huyo ulikuwa ni umeme wa generator ama umeme wa kawaida wa TANESCO. Tunabaki kuwa katika mizani tunajiuliza maswali na majibu hatupati. Mimi kiukweli sijui, na hata kumwangushia mzigo sijui hata kumwangushia nani, kwa sababu okay, tuseme kama umeme, ishu umeme, kila mmoja jana anajua kulikuwa na kitu gani cha kitaifa, na kila mmoja anafahamu hata mgeni rasmi wa mechi yenyewe alikuwa ni nani, unajua David. Kwa hiyo hayuko ambaye hajui umuhimu wa jana upoje. Ndio maana sema ni maswali ni mengi, majibu ni machache. Yeah.
Sawa, mechi inamalizika, tunamlaumu nani sasa? Kocha, wachezaji, ama sisi ambao tulienda kutazama game, au mashabiki kwa ujumla ambao kuna wakati walionekana kuto kushangilia kama ambavyo inahitajika?
Mimi nadhani mashabiki wametimiza wajibu wao kwa asilimia zote, wameweka nguvu hapo, wakafanya wanachokiweza. Unajua maswali yanapaswa kuelekezwa zaidi kwenye benchi la ufundi, labda na kwa wachezaji, unajua, lakini kwa maana ya mshabiki hapo mtoe, kwa sababu mshabiki sio anaingia uwanjani kwenda kucheza. Mshabiki ni mtu ambaye ukifanya vizuri atakuunga mkono, lakini ukifanya vibaya atakusomea. Unajua, hizo ndio sifa za mashabiki. Kwa hiyo katika hili mtoe mashabiki wao walipambana kadri ambavyo, yani walicheza katika nafasi yao. Mashabiki walikuwa na timu kwanza unaweza David ukaona sio baada ya mechi, kabla mechi, wiki siku tatu kabla ya mechi, hadi sisi tumenunua tiketi kwa ajili ya watu kuhanikiza kwenda uwanjani. Kwa hiyo mkakati ulikuwa mzito na mkubwa, kwa maana kununua tiketi, na kuna baadhi ya maeneo tukaambiwa tiketi zitakuwa free. Kwa hiyo kila shabiki katika nafasi yake amefanya anachopaswa kufanya kwa 100%. Lakini mzigo unaenda kudondokea wachezaji na makocha wenyewe katika benchi la ufundi pale.
Nafasi yetu ikoje katika hili kundi? Algeria, Niger, Uganda na sisi Tanzania.
Nafasi iko shakani kwa sababu tofauti yetu na Uganda ni moja. Tanzania ukienda katika alfabeti inaanza T. Uganda ukienda kwenye alfabeti inaanza U. Kwa Uganda, Tanzania. Sio umeona hiyo? Uganda, Tanzania.
T Tanzania, U Uganda.
Ndio tofauti ilipo. Kwa hiyo ninachokiona mimi kundi hili bwana wa Algeria ndio achagua nani kwenda naye Algeria, kwa sababu ukitazama sasa magoli ya kufunga ya Tanzania, yani magoli ya kufungana Tanzania na Uganda yako sawa. Tumekaa juu kwa hiyo alfabeti. Kwa hiyo mechi ya Algeria ya Uganda na Algeria, Tanzania na Algeria, yani mimi nasema hata ikitokea tumefungwa na Algeria, isitokee tumefungwa namba kubwa mabao. Unajua? Yaani hapa tukutane na Niger tumfunge hata unajua ile mpige mwizi mpaka aseme basi. Ndio tunapaswa kufanya hivyo kwa Niger. Lakini kwa Algeria ikitokea tumepoteza mechi iwe 1-0 ama 2-1, lakini ikishaanza kuwa 2-0, 3-0, mnajiweka katika mazingira ambayo Sio na mimi nakwambia Devi, leo hii tumefika tunakutana hapa katika Zilizojiri. Yaani leo tulitegemea labda tutakutana hapa tunazungumzia vitu vingine kabisa. Labda baada ya pointi 3 dhidi ya Algeria na Niger, nini tufanye?
Pale bata wapi?
Tukalibata wapi? Lakini tumekutana hapa tena katika hesabu za tukiwaki.
Bwana, asante sana Abdul Mkenge.
Asante nawe David.
Na Abdul Mkenge akimalizia hivyo katika Zilizojiri. Na nikushukuru sana. Kumbuka sisi jana Tanzania Taifa Stars tumepoteza mchezo dhidi ya Uganda goli 1-0, ambapo Watanzania wengi wameingia kwenye simanzi nzito, kila mmoja akiondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kichwa chini. Kila mmoja akizungumza lake, wengine akisema huyu alikosea, mchezaji yule alicheza chini ya kiwango, kocha benchi la ufundi pia lilikosea, umeme nao kukatika, umeme kuuzimika, baadhi ya taa kukaibua maswali mengi. Yote kwa yote sisi tunawaachia maswali mengi. Unao nafasi ya kukomenti, kueleza kile ambacho ulikiona pale jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Stars kiondoka kichwa chini dhidi ya Uganda. Jina langu ni David Felician, kwa ndugu yangu Abdul Mkenge, ngumi jiwe kwenye Zilizojiri. Asante na wakati mwingine.